Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Mimi ni Mashirima Kapombe, sio Nimrod Taabu, tukiwa hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nusberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna nipe nikupe na Munene. Kama unataka kushiriki, kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako, piga simu, sema nataka kushiriki nipe nikupe, na tutakupatia fursa hiyo, na bila shaka hatuwezi kukosa shairi la Bakari. Hayo yote ni ya baadaye, kwanza tupate yaliyomo. Shughuli za biashara katikati ya jiji la Nairobi zatatizika, polisi wakiwakabili wafanyabiashara wanaolalamikia ushuru wa juu.
The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country, effective next week.
Mjadala waibuliwa kufuatia kuzinduliwa tena kwa sare mpya za polisi, mavazi ya polisi wajawazito yakiibua hisia kali.
Nikamwambia kama kuna mtu mwenye tu najua anaweza nikalia na mtoto vizuri 2 weeks, niende nitafute kwa kibarua nipate hata kama kitu kaa 2000 niende nyumbani.
Washukiwa watatu wazuiliwa na polisi kuhusiana na wizi wa mtoto anayedaiwa kuachwa kwenye kituo kimoja cha matibabu huko Kibra. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, kutaka shari ni kufanya nini?
Kutaka kwa lazima.
Si kutaka shairi.
Ni kupenda, ni mapenzi.
Ni kama mtu kutaka kuoa.
Ni hamu ya kutaka kitu.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Mtazamaji, shughuli za biashara katikati ya jiji la Nairobi zilisitishwa kwa saa kadhaa huku wafanyabiashara wakiandamana kulalamikia ongezeko la ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Wafanyabiashara hao walifunga biashara zao na kuingia mitaani, japo polisi walitibua azma yao ya kufika katika makao makuu ya kukusanya ushuru KRA kuwasilisha malalamishi yao. Wafanyabiashara hao walirushiwa vitoa machozi na kulazimika kutawanyika huku mamlaka ya KRA ikitetea kodi hiyo. Ben Kirui anatufungulia jamvi la Nipashe na taarifa hiyo.
Punde tu walipoanza msafara wa kuelekea bungeni na hatimaye makao makuu ya mamlaka ya KRA, polisi walirusha vitoa machozi hewani. Ikawa mguu ponye kwa mamia ya wafanyabiashara waliokuwa na dhamira ya kupeleka malalamishi yao kwa mamlaka ya ushuru.
Wameamua kutupiga tear gas, wameamua kutufukuza.
Maandamano ya wafanyabiashara yamechochewa na ongezeko la kiwango kipya cha thamani ya ushuru. Ongezeko hilo lililoanza kutumika Agosti 20 ni kutoka shilingi milioni 2.5 hadi shilingi milioni 3.2. Ushuru huu ukiwa ni kiwango kinachotumika kukadiria thamani ya bidhaa zinazoagizwa nje kwa pamoja.
Tunataka serikali itusikize, KRA watusikize, washukishe ama wakubali tuendelee na benchmark ya 2.5. Ile wanapoongeza, wameongeza already 3.2, ni kitu haiwezi wezekana kwa biashara.
Wafanyabiashara wanasema nyongeza itaongeza gharama za kuagiza bidhaa na kuzidi kubana faida zao, jambo ambalo litawalazimu kuongeza bei au kupunguza shughuli zao za biashara.
Unapata clients ulikuwa unakulanga hata kama profit ya 1000 ama 1000, 1500. Sasa hii unapata hata 1000, hata 500 yenyewe huoni.
Mamlaka ya KRA imefafanua kwa kiwango hicho si kodi ya lazima ambayo kila mtu anatakiwa kulipa, bali kiwango cha chini kinachotumika kusaidia kuamua jinsi ya kushughulikia na kukagua bidhaa zinazoagizwa nchini.
And we are not insisting on the 3.2. We are saying it is okay. It is not a law. If you do not want, let's look at your items. Let's open up your container. Let's verify. Let's ascertain the items. And then we assess the fair taxes that you should pay.
Isipokuwa sekta ya usafiri ambapo matatu zinaendelea na shughuli zao za kila siku, shughuli nyingi jijini zimesimama, maduka na biashara nyingine zimefungwa, huku wafanyabiashara wakiingia mitaani kuandamana. Hata hivyo, maeneo mengine ya jiji kama vile mtaa wa Eastleigh, biashara ilikuwa kama kawaida.
Najua mambo ya ushuru, kuna ungumu wa ushuru, lakini tukasema tukachukua, tutaendelea kuongea na hawa wale wa KRA wako tayari tuongeleshane, tuseme hii inatuumiza, hii tufanye hivi, tufanye hivi.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Inashangaza kwamba wafanyabiashara wanatawanywa wakiandamana wakifuata katiba, ilhali katiba hiyo hiyo ambayo inatetewa na Rais William Ruto sasa inakiukwa na maafisa wa polisi. Sasa sijui itakuwaje. Rais William Ruto ameitaka idara ya polisi kuimarisha juhudi za kukabiliana na swala la wahuni katika siasa kwa kuwakamata sio tu vijana wanaokodishwa ila pia wafadhili wao. Akizungumza alipoongoza mahafali ya maafisa zaidi ya 6,000 katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo huko Nyeri, Rais amesema matukio ya siku za hivi majuzi katika mikutano ya kisiasa ni hatari kwa usalama wa taifa miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu. Kamau Mwangi anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto alitumia hafla ya mahafala wapya 6,000 huko Kiganjo, kaunti ya Nyeri, kuangazia tena suala la uhuni wa kisiasa. Rais akiitaka idara ya polisi kushirikiana na asasi zingine za usalama kufumbua ni kina nani wanaowafadhili wahuni na magenge na kuonya kuhusu hatari inayolikabili taifa kabla ya uchaguzi mkuu.
Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful and impartial action against anyone who finances, organizes, incites or perpetrates political violence.
Rais akisema hakuna mwanasiasa atakayekubaliwa kuunda makundi ya vijana kwa azma ya kujilinda mwenyewe, akionya hatua kama hizo zitachangia ukiukaji wa haki na uhuru wa Wakenya kikatiba.
No politician is entitled to a private militia. No candidate has the right to intimidate citizens. No political objective can justify violence.
Ameirai idara hiyo kuhakikisha mikutano yote ya kisiasa ikiwemo ya wapinzani inalindwa ipasavyo na kuwaonya polisi dhidi ya kutumia nguvu kupindukia kuwadhibiti wanaovunja sheria kwenye mikutano hiyo au kwenye maandamano.
The Constitution does not protect arson, looting, assault, lawlessness, intimidation, or the destruction of public or private property.
The curriculum that we have that has been used to train these officers is modern, it has been improved, and we believe that the officers that are going to graduate today are better trained to serve this nation under the challenges that we face now.
I urge the graduates to always uphold professionalism and integrity in discharge of their policing duties. They will be expected to adhere to the Constitution and the rule of law at all times.
Haya ni huku akiahidi kuendeleza mabadiliko kwenye idara hiyo na kuipa nguvu mpya ya kudhibiti uhalifu unaochipuka. Kamau Mwangi, Runinga Citizen, Kiganjo, kaunti ya Nyeri.
Tukisalia na hayo, maafisa wa polisi wa kawaida wameanza kuvalia sare mpya zilizozinduliwa hii leo na Rais William Ruto. Sare hizo mpya za rangi ya samawati na kofia, huku wanawake wakitengewa sare rasmi watakazovaa wakiwa wajawazito.
Gwaride la 149 la maafisa wa polisi lilitanguliwa na tukio lililokuwa likisubiriwa kwa hamu angalau na maafisa wa polisi. Rais William Ruto alizindua sare mpya ambazo maafisa wa kike na kiume watakuwa wakizivaa kazini. Sare hizo ni mashati na suruali za samawati ambazo zilitumika mwisho mwaka 2018 kabla ya kubadilishwa na sare ya rangi ya bluu iliyokolea.
Officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country, effective next week.
But the uniform is a representation of the image that the police officers wanted to be seen among themselves, Your Excellency.
Mbali na mabadiliko ya rangi, kwa mara ya kwanza mahitaji ya mavazi kwa maafisa wajawazito na wanaonyonyesha yamezinduliwa. Maafisa hao sasa wana chaguo la mashati na magauni ya wajawazito yenye rangi sawa na mashati mengine. Hata hivyo, nyongeza hiyo imeibua mjadala mtandaoni, huku wananchi wakitoa maoni mseto kuhusu sare za wanawake. Wengine wakiuliza iwapo kulikuwa na mchango wa wanawake kabla ya kuafikia sare hizo, huku wengine wakitaka sare hizo kufikiriwa upya. Wengine pia wamelinganisha sare hizo na mavazi ya hospitali, na baadhi wakisema mageuzi kwa polisi siyo sare bali ni utendakazi. Hata hivyo, serikali imetetea mabadiliko hayo kuwa yalitokana na mapendekezo ya maafisa wenyewe.
Officers expressed legitimate concerns about the current uniform, including its quality, suitability, and effect on professional identity. We appreciate that a uniform does not necessarily create professionalism. Character, discipline, training, and conduct do.
I have seen some people equate the national police reforms to only the uniform. National police reforms, Your Excellency, cannot even cover 1 hour if I want to speak about it today.
Mabadiliko haya yanaathiri maafisa wa polisi wa kawaida pekee, huku vitengo vingine ikiwemo huduma maalumu na polisi wa utawala vikiendelea kutumia sare zao za sasa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Washukiwa watatu wanazuiliwa na polisi kuhusiana na wizi wa mtoto wa wiki 2 anayedaiwa kuachwa kwenye kituo kimoja cha matibabu mtaani Kibra. Matukio hayo yalinaswa kwenye kamera za CCTV huku mshukiwa mmoja akidaiwa kuwapotosha wapelelezi ambao bado wanamtafuta mtoto huyo aliyetoweka wiki 2 zilizopita. Ode Francis na taarifa hiyo.
Sofia Were alijifungua mtoto wa kiume katika hospitali moja mtaani Kangemi. Wiki mbili baadaye, hali ngumu ya maisha ilimlazimu kumwacha mtoto huyo katika kituo cha Makina Kibera kwa daktari mmoja.
Nikamwambia kama kuna mtu mwenye tu najua anaweza nikalia na mtoto vizuri 2 weeks, niende nitafute kwa kibarua nipate hata kama kitu kama 2000 niende nyumbani.
Picha za CCTV inaonyesha kuwa saa 1 kasoro dakika 4 jioni, mwanamke anayetambuliwa kama Jane anaonekana akitoka katika kituo hicho akiwa amevalia aproni nyeupe na glavu. Dakika 2 baadaye gari linafika. Polisi wanaamini gari hilo lilitumika kumsafirisha mtoto huyo. Dereva ametambuliwa kama Benedict Ochola Ogonde. CCTV inamwonyesha Jane akikutana na mwanamke aliyevalia suruali ya waridi na blauzi nyeusi, Rosemary Adhiambo Agar, ambaye ni mshukiwa mkuu. Wawili hao wanaingia katika kituo hicho, Benedict naye anawafuata. Saa 2 kasoro dakika 7 usiku, Rosemary, Benedict na Sofia wanaingia kwenye gari, Rosemary akiwa amembeba mtoto. Gari linaondoka na Jane anarudi kituoni. Sofia anaonekana kurudi dakika chache baadaye katika kituo.
Huyu mama alinipa 10,000 kwenye hii clinic, lakini sikuambiwa pesa ni ya nini.
Rosemary alikamatwa baadaye mtaani Molem. Wapelelezi wanasema Benedict aliwaambia mtoto alipelekwa katika kituo kinachohusishwa na Rosemary, lakini Rosemary alipotakiwa kuwapeleka aliko mtoto huyo, aliwapeleka katika nyumba moja mtaani Chokaa, chumba nambari 7.
Umewahi mtu kama huyu?
Majirani hawakumtambua Rosemary kama mkazi wa eneo hilo. Alipofikishwa mahakamani, Rosemary alidai kuwa mgonjwa na kupelekwa katika hospitali ya Nairobi Women's kisha KNH na baadaye Mbagathi. Watu watatu wanaodaiwa kuwa wahudumu wa afya wanazuiliwa huku gari likikamatwa. Mtoto huyo bado hajapatikana. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, waathiriwa wa manusura wa ukatili wa polisi wamepuuzilia mbali kauli ya Rais William Ruto ya kujutia dhulma dhidi yao, wakitaka hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya wahusika katika mauaji na kutoweka kwa Wakenya. Wakizungumza jijini Nairobi, waathiriwa hao wametaka uchunguzi huru, fidia kamili na mashtaka dhidi ya polisi waliohusika. Wanasema zaidi ya visa 536 vya mauaji ya kiholela na visa 111 vya kutoweka kwa lazima vimerekodiwa.
Since Ruto's administration came to power, human rights organizations have documented at least 536 cases of extrajudicial police killings, 111 Cases of enforced disappearances and abductions. Separately, KNCHR has documented 661 arbitrary detention, abductions, and enforced disappearances in just the period of December 2024 to 2025 December.
So let us ask plainly, William Ruto, would you call for investigations into use of excessive and lethal force? Will the investigations examine the chain of command? Will it examine who authorized the deployment of officers?
The victims and survivors of state violence are tired of speeches. We are tired of condolences without accountability. We are tired of commissions without consequences. We are tired of investigations without prosecutions.
The government should immediately and forthwith free Macmillan Kiarie, Evans Otieno, Michael Oloo, and Abdulaziz Zizu. We know you have them. You know where you have put them.
Familia moja kutoka Kisumu sasa inaitaka serikali kutatua mgomo wa wahudumu wa afya baada ya kumpoteza jamaa yao hospitalini. Lavender Otieno mwenye umri wa miaka 28 alifariki alipokwenda kujifungua na kukosa huduma hospitalini. Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Kericho ikianza mchakato wa kuajiri wauguzi wapya ili kusaidia huduma haswa kwa wagonjwa waliolazwa. Laura Otieno na taswira kamili ya utata katika sekta ya afya humu nchini.
Kijijini Ongalo, kaunti ya Kisumu, Joshua Abuor bado anatamaushwa na kifo cha mkewe. Raha ya kumpeleka Lavender Otieno kujifungua mwanao wa kwanza iligeuka kuwa karaha baada ya kupata kufuli kwenye lango kuu la hospitali ya Nyayo Muhoroni. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, hospitali hiyo imesalia mahame kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya.
Nikahut kwa gate. Alafu a soldier came to us akatuambia saizi we are not working because even you know very well that doctors are on strike. So I thought wangempima mapema, wajue the problem na wamsaidie mapema.
Kuna wengine hawana, na akienda huko amepata kama madaktari afanye kazi, si atakufa tayari. Saa zingine atakufa tu hata kwa mlango.
Katika hospitali ya Kapkatet, kaunti ya Kericho, shughuli ziliendelea japo kwa kiasi kidogo. Wadi zilisalia wazi huku hospitali mbalimbali zikitekeleza amri ya gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai inayopania kurejesha shughuli za kawaida hospitalini.
As by the directive by the county governor of Kericho yesterday, we were instructed to recruit nurses on local basis. This exercise will continue until Sunday. Right now we are receiving application.
Kama hakuna pesa, si kama nasema hana pesa, atalipa siku fulani. You will be paid. That is yours. Sisi tunapenda nyinyi daktari. Tunapenda nyinyi, lakini nyinyi nataka kutuumiza.
Let the president, and we request him, dear president, kindly save our mothers and our newborns. Let this strike come to an end.
Huku fahali wakiendelea kuzozana, mamilioni ya Wakenya wamesalia njia panda. Familia hii ikifahamu uchungu wa mgomo huo ambao sasa umewaacha na kidonda cha msiba wa jamaa yao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Nao viongozi wa serikali jumuishi wamepuuzilia mbali madai ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kuhusu njama ya wizi wa kura kupitia zabuni ya teknolojia ya uchaguzi, wakimtaka Gachagua aiheshimu tume ya uchaguzi IEBC na kuiachia uhuru wa kutekeleza majukumu yake. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, viongozi hao wamewataka wapinzani wao kujiandaa kwa kivumbi cha mwaka ujao badala ya kuhitilafiana na zabuni za IEBC.
Katika mkutano wa kuinua vikundi mbalimbali huko Butere, Kakamega, viongozi wanaoegemea serikali walijitokeza kumjibu kinara wa DCP Rigathi Gachagua kuhusu zabuni ya teknolojia ya uchaguzi. Viongozi hao wakimuonya Gachagua dhidi ya kuhitilafiana na utendakazi wa IEBC.
IEBC is an independent body under the constitution, working under the direction of nobody, under the compulsion of nobody, na wakifanya kazi yao, uamuzi yao tunaheshimu.
Wakiongozwa na yule bwana wa Munyoro wameanza tabia ati sasa Wanataka kuwa hao ndio marefari kushinda IEBC. Juzi nimemsikia Wamunyoro akizungumza maneno ya IEBC tender. But don't lie to yourself that using your fake blackmail tactics you can be used to determine which firms IEBC can work with and which ones they cannot work with.
IEBC ifanye kazi yake bila kushurutishwa na mtu yote. Wale wanashindana na sisi, sisi tuko tayari. Vile ODM inasema they are ready.
Hayo yakijiri, viongozi wengine wa serikali jumuishi walikuwa Oldanyati, eneo bunge la Kilgoris, kuzindua ujenzi wa shule. Hafla hiyo ilijumuisha vigogo wa ODM, ilitumiwa kumpigia debe Rais Ruto na kumkemea Gachagua.
Na leo amekuja na propaganda ingine. Hii propaganda ameleta ati sijui IEBC, sijui kuna wizi wa kura inapangwa, sijui mambo ya tenda. Sisi nataka kuwaambia hao watu, wale watu wa IEBC ndio juzi wamefanya hii by election ya Ol Kalou na ile ingine.
Lazima ujulishe ya kwamba IEBC haipigi kura. Wakitaka kura wakuje kwa raia, si ndio?
Viongozi hao wakitawahidi wapinzani kivumbi katika uchaguzi mkuu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Nao muungano wa upinzani umeitaka idara ya usalama kufanya kipaumbele mageuzi na utendakazi wa polisi badala ya kutilia mkazo masuala ambayo sio ya kimsingi. Viongozi hao wametaja kuzinduliwa kwa sare mpya za polisi miaka 8 baada ya uzinduzi mwingine kufanywa kama uharibifu wa rasilimali za kitaifa. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, viongozi hao vilevile wamekosoa ushuru wa juu kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
Katika ziara yake huko Emali, kaunti ya Makueni na Kimana, kaunti ya Kajiado, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wa upinzani walikashifu uzinduzi wa sare mpya za idara ya usalama, wakitaka utendakazi wa polisi na mageuzi kufanywa kipaumbele.
Wakenya wanataka polisi wafunzwe au umebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile wanavalia uniform.
Badala ya kubadilisha ile uniform ya polisi, we are demanding police reforms. Ile ripoti Jaji Maraga alitoa.
Viongozi hao wakirai wafuasi wao kujisajili kuwa wapigaji kura ili kuwezesha muungano huo kutoa ushindi.
Kuna mipango ya watu kwenda kupatiwa kitambulisho kwa njia ya kipendeleo kwa sababu hesabu yao haitoshi.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha People's Party Ndindi Nyoro aliendeleza kampeni za kutafutia chama hicho umaarufu huko Gatundu Kaskazini, ambapo alikosoa serikali kwa kuongeza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
Tunataka tuwabei KRA na serikali. We cannot watch as our business people wanaangamizwa na hii serikali. And it is very despicable.
Tulisema baada ya baba ni nani?
Viongozi wa Linda Mwananchi James Orengo na Babu Owino nao walikashifu visa vya ghasia vinavyofanywa na magenge ya vijana kwenye mikutano ya kisiasa.
Msichukue jamii ya Wajaluo kama watu wa fujo. Jamii ya Wajaluo wako na akili sana na wana mapenzi sana kwa nyoyo zao.
Gavana wa Siaya akitangaza kwamba atawania urais kupitia muungano huo.
Know that I am the presidential candidate, a serious presidential candidate.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Mtangazaji wa Radio Citizen Vincent Ateya na mwigizaji Davis Mwabili maarufu kama Inspector Mwala wametuzwa kwa mchango wao katika kukuza sanaa, usimulizi na maendeleo ya jamii. Katika hafla iliyofanyika katika chuo kikuu cha Daystar jijini Nairobi, Inspector Mwala alipokea tuzo tatu kwa mchango wake kwa jamii. Vincent Ateya naye ametunukiwa tuzo mbili kwa mchango wake katika kukuza amani, haki na simulizi za hadithi kupitia utangazaji.
My size was something people saw as a limitation. But today I can say with confidence that My size now my asset.
So for me, this award means a lot because somebody somewhere has recognized that we do it. They say media is to inform, educate and entertain.
Naam, heko kwa Atea na Mwabili. Mtazamaji, kuna mengi tuliyokuandalia, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Waende vyema.
Maanisha unahitaji jambo.
Ni hamu ya kutaka kitu.
Kutaka shari ni kutaka chakula.
Mtoto alitaka shari.
Sasa kutaka shari ni kutaka kujipanga.
Kama polisi wanakimbiza mwizi akitumia shari.
Nataka shari. Kesho nataka kujipanga.
Hali ya kufanya uamuzi.
Ni kupatwa na ugomvi, uofu. Hiyo ni balaa.
Hiyo ni wivu.
Kutoka shari ni kama kutaka mazuri.
Inheritance yako.
Kutaka nini?
Shari.
Kutaka chenye moyo wako inatarajia.
Heri nusu shari kuliko shari kamili. Alame.
Amesema atupatie msemo.
Kuna mmoja kwanza ambaye kutaka shari akasema we.
Amesema ni kuwinda demu. Kutaka shari ni kufanya nini?
Kutaka shari kwa kweli ni kutafuta shida. Na wakati mwingine hiyo shari yenyewe ni hizi hasira. Yaani ile mtaani unakuta wewe unanitaka ubaya. Sasa hiyo Unanitafuta.
unanitafuta.
Sasa huko kumtafuta mtu huko ndio kutaka shari.
Mtaani jamaa anakuambia nimejaa ngori. Yaani leo mimi nitatoka lakini kirudi lazima niwe nimepigana. Pili, mashabiki wa mpira sana sana hasa wa Uingereza wanajulikana popote wanapokwenda, askari polisi huwa wamearifiwa kwa sababu wanajua hawa kabla hii mechi haijaisha rabsha. Ama mmekwenda kituo cha polisi mkana mtu mwangoja kuhudumiwa, jamaa akatoa msokoto wa bangi akaanza kuvuta karibu na wewe ndani ya kituo cha polisi. Hakuna mtu atakwambia usonge kutoka karibu naye kwa sababu unajua huyu kitakachompata hapa basi.
Ni kama vile walisema ukijua kuna goons mahali, kwa nini unaenda huko?
Walisema.
Walisema.
Unataka shari.
Walikuwa wanatafuta shari.
Ama nakuona unatafuta shari.
Lakini huyo binti wa mwisho wa msemo, huu msemo ameusema vile unavyofaa. Heri nusu kuliko kamili. Afadhali kashida kadogo kuliko kishida.
Haya, kuna pia rakadhi. Rakadhi ni kitu gani?
Rakadhi ni kama kulazimishwa hivi kutaka kufanya jambo. Wakati mwingine mtu hutaki kufanya kitu. Mtu anakuambia mimi nilifanya kwa rakadhi tu. Yaani moyo wangu haukutaka kulifanya. Ni huku kushurutishwa na kulazimishwa, yani kuwa forced kufanya kitu. Huko ndio rakadhi.
Kweli kabisa. Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye misingi ya kidini, kisheria ama kitamaduni, ushuru lazima utalipa, wa nyumba, wa sha, wa mapato. Dini pia inakuambia ili ufanye hivi lazima ufanye, ufanye, ufanye. Na kama ni wewe unashurutishwa kwa sababu sasa anakufanyia rakadha. Mtu akifanyia rakadha anakushurutisha.
Lakini sio kwa vile vitu vya kawaida. Wakati mwingine ni vitu ambavyo wewe mwenyewe moyo wako
haupo. Hatupendi kulipa ushuru.
Naambiwa lazima uje kazini saa 12 asubuhi wakati wenzako wao wanakuja saa 2. Sasa hapo hiyo unafanywa rakadhi. Ndio.
Na rara. Rara. Ili neno nilivyoliona lilikuwa linakaa kama lugha fulani.
Mtu akirara anachanganyikiwa wakati anaenda kutoa hoja. Na juzi nitatoa mfano hai. Wakati ambapo palikuwa na mahojiano, kuna mwanahabari kituo fulani ameuliza swali la hizi barua ambazo zinatolewa zikienda kuuzwa za walimu. Aliulizwa swali hilo akasema mimi sitaweza kulijibu kwa sababu kwanza uko mbele ya rais. Aliyesema ni spika aliyepo sasa na aliyeulizwa ameshawahi kuwa naibu spika. Sasa niseme nini? Chochote utakachosema si sahihi.
Yaani kwa Kiswahili unaweza kusema unagangama. Katikati ya maneno yanayozungumzwa unakosa kauli au usemi wa kuutoa. Kule ndiko kugangama au rara kwa Kiswahili.
Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Leo tuko na nani? Elon, hujambo?
Jambo.
Karibu sana kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante, nashukuru sana.
Elon.
Yes.
Naomba jina lako la pili siwe ni Mask, lakini tuendelee. Leo pamekuwa na gwaride, si ndio?
Yeah.
Nataka tubadilishane maneno ambayo yako na de, mwanzo, katikati, mwisho. Haja kuna de kama gwaride.
Kidede.
Ehe, basi. Mazoea ni desturi.
Udebe.
Usafi wa sakafu ni kupiga deki. Mvuvi amebeba dema na anatembea akidema.
Kidedea.
Sare ni sare hata kama ni dera.
Pia kuna debe.
Ehe.
Haya.
Mziki ukichezwa
unacheza densi.
Bas.
Haya, mtazamaji, hebu tumpatie fursa Nuzberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tumie wananiita Al-Ustaz Pasua, na shairi langu la leo linakwenda kwa serikali. Nawaambia ziwacheni taasisi zitenge au zifanye wajibu wao. Linakwenda kama utakavyosikia. Naja kwenu serikali ili niwape nasaha, munieleze ukweli tena kwa lugha fasaha, niweze kutaja mali watu wapate furaha. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao. Taasisi zinalia haziwezi kupumua, watu wamezivamia mipesa wanachomwa, nyingi mmezibomoa sasa zinachechemea. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao. Taasisi ya walimu maarufu TSC mefanyiwa udhalimu na wamenyaa mazazi, kwa maagizo ya simu inawabidi watii. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao. Wapatieni uhuru waweze kuchapa kazi, msiwapigie nduru kwa dili za kijambazi, watasema haidhuru umeisha udokozi. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao. Msidokoe dokoe kuzipoka taasisi, mara huyu mumtoe ili mpate nafasi, zingine mjiuzie mbele ya kadamnasi. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao, na wala msiziuze ikiwa zina faida, ama msizigeuze kwa kuzipiga mnada, wala msitupuuze, sisi sote tuko rada. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao. Ziwacheni taasisi zifanye wajibu wao.
Kwa heri mtazamaji.